Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika Shajara ya Pendo TV. Ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa Mei mwaka 2023. Karibu katika habari zetu, nitakuwa msomaji wako Job Simiyu. Wakazi wa eneo la Shianda wanazidi kulalamikia hali ngumu ya maisha hata baada ya serikali kuu kuweka mikakati ya kuweza kustawi nchi. Wanazidi kulalamikia kwamba uchumi unawafinya na huenda maisha ya baadaye itaweza kuzorota. Aidha, waliwarai Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kuweza kushirikiana na viongozi wengine ili kuweza kuiongoza serikali hii changa.
Mimi naitwa kwa majina yangu, mimi naitwa Abubakar Asman. Mimi ni Muislamu na nafanyanga biashara hii ya kutembeza vitu hasola. Kila mtu anaumia, hata awe mdozi awe maskini anaumia tu. Mimi kwa upande wangu kama mfanyabiashara, ukienda kununua kitu unapata ile kitu haiko sawa na venye ilikuanga hapo nyuma. Sasa unapata kwamba unafanyia tu kukula peke yake, sio kujiendelesha maisha yako.
Okay, ni venye gava imeanza juzi, nao hata sijamaliza mwaka, still bado iko young. So mpaka take time ndo maybe mambo yakuwe sawa. But I think again, I think ujamaa wase wa chip in because elections ziliisha, wase wa chip in wamsaidie at least ajue venye anaweza run the government.
Aidha, Rais William Ruto alidai ya kwamba serikali iliweza kurejelea sera yake na ya kwamba inajenga nyumba 200,000 kando na ile iliyotaja mwanzo ya 50,000 ili kuweza kumwezesha mwananchi wa kawaida kuweza kumiliki nyumba.
Tumekuwa tukijenga karibu nyumba 50,000, na kati ya hizo nyumba 50,000 1% peke yake, 1%, imekuwa katika kategori ya low cost ama affordable housing. Na ndio sababu hiyo tumebadilisha sera kama serikali kwamba tutaongeza nyumba ambazo tutakuwa tunajenga kila mwaka kutoka 50,000 hadi 200,000.
Kwingineko kwenye kaunti ya Bungoma ni Bwana Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren azidi kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma kwa siku 4 baada ya mahakama kuamuru ya kwamba azuiliwe kwa siku hizo. Bwana Eliud Wekesa anazuiliwa kwa tuhuma ya kuendesha kanisa kwa dini potovu ili kupisha nafasi ya kufanya uchunguzi wa kiakili.
Kazi ya Mungu haikosolewi.
Unadhani kwamba umepewa haki?
Kazi ya Mungu haikosolewi. Nashukuru wakuu jinsi wamenena waheshimiwa, maana ni kazi ya Mungu. Nina furaha kuingia hapa pia ni haki, maana siwezi sema ni mbaya, maana sisi wote ni binadamu na Mungu amepeana itara mbalimbali na vyeo mbalimbali, maana ni kazi yake Papa Mungu. Si vibaya kuingia huku, siwezi onea hawa maafisa ubaya wote, maana kujua jambo ni kuzuri kuliko kutojua. Wakuu wa huku pia wanatekeleza wajibu wao. Mungu alinipa mwito wa kutangaza habari njema. Huo ndio ukweli naonena, na sitawacha kunena huo ukweli. Mimi ni Yesu na nitahubiri Injili vile Mungu alinituma, na nitatenda kazi yake Papa Mungu jinsi Mungu alivyoniita, na sitarudi nyuma. Maana
Huku idadi ya miili inayofukuliwa katika eneo tata la Kilifi ikizidi kuongezeka kila uchao, eneo la Shakahola limebaki kuwa eneo la kutishia ama la kuogofya nchini Kenya. Majonzi ya familia imeweza kushuhudiwa kwa wale ambao wapendwa wao hawajaweza kuonekana ama walipotea kwa hali isiyoeleweka. Hii ni baadhi ya maoni na msimamo wa kidini ya wananchi wa Kakamega katika makala yetu maalum ya Ushauri Wako.
Jadi mi nimechange vile na hizi churches za siku hizi sahii zimechange, si kaa za kitambo vile zilikuwa. Like sahii churches mob ziko based on money. Sahii like most of them ni pesa tu.
Ni ngumu kwa sababu Saizi ukiangalia madini zimekuja mingi, na wewe mwenyewe ni kujitunza tu. Kwa ushauri wangu, mwenyewe ni kujitunza tu na ujue dini yako ni gani mzuri, uchague. Usifate wewe. Kitu ya kwanza nataka kuambia wananchi wa Kenya, fata Biblia mwenyewe, soma Biblia. Kama unajua kusoma Kiswahili, chukua Biblia ya Kiswahili usome.
Na habari hizo kutoka kaunti ya Kilifi inatufikisha tamati ya Shajara ya Pendo TV. Endelea kujiunga nasi kwa vipindi bomba na usiguze kidude chako, maana tutakuwa tukirejea mida ya saa 7. Nimekuwa msomaji wako Job Simiyu.